Kwa hivyo hapa tuna Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi na hapa kuna Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, Nairobi. Mtaona takuwa wote wanasema ni one term. Kusema kweli tumeona Bomet, mimi ningekuwa Ruto ningejiuzulu leo. Dunia imemkataa Ruto kabisa. Asa aende asiende? Asante ndugu Eugene.
Watu wa Cheplat hoye! Hebu tusalimiane hewani. Hebu nione watu wa one term, one term, one term. Hey, hey, hey. Sisi tulikuwa tumeambiwa ati hapa Cheplat ni two term. Nyinyi ni one term. Tumeingia Narok Town wakasema ni one. Tumeingia Mloto wakasema ni one. Tumeingia Longisa wanasema ni one. Kuingia Bomet kwenyewe ndio one term wenyewe. Bomet wametuambia walikuwa wameahidiwa mambo mengi na Bwana Ruto. Walikuwa wamesema wametengewa pesa ya kuunda maji ya Bosto Dam. Walitengewa pesa ya kuunda barabara ya Kapkwen Sing'oroi Road. Walitengewa pesa ya Chebole Chebunyo Road. Hadi sasa miaka 4 ile pesa walitengewa hawajaona na maendeleo hawajaona. Nauliza watu wa Cheplat, ile mlitengewa hapo mmepata? Alisema bottom up, pesa mfukoni. Hakusema ni mfuko wa nani. Hapa Cheplat, vijana wa Cheplat, Ruto ameweka pesa mifukoni mwenu. Si pesa iko kwa mfuko yake yeye mwenyewe na ya Faruk na ya Oscar Sudi na Murkomen. Aende asiende? Asante, Mungu awabariki.
Asante. Tumekubaliana. Naambiwa pia Wakisii wako hapa. Hi cousin. Hi cousin. Hi cousin. Sisi naenda kuongea na Wakisii. Tutawapatia maneno mpaka masikio ikuwe moto. Maneno ya one term tuko huko na Matiang'i, si ndio? Sasa tumechelewa, tutapanga mkutano ingine, tutakuja hapa tuzungumze na nyinyi. Asanteni sana.